Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaanza kujifunza jinsi ya kuandika maandishi kwenye kompyuta kama vile umeandika kwa mkono. Basi twende moja kwa moja. Unaweza kuandika labda neno kama leo ni siku nzuri sana kwetu. Sasa ukiangalia hapa nimetumia aina ya font ambayo nafikiri wengi hatuifahamu, inaitwa Blackjack. Kwa hiyo zipo nyingi. Kwa mfano unaweza kutumia font inaitwa Avocado. Avocado inaonekana hivi. Inaonekana hivi. Au unaweza kutumia font inaitwa Arizona, yenyewe inaonekana hivi. Leo ni siku nzuri sana kwetu. Unaweza kutumia font inaitwa Alex Blush. Leo ni siku nzuri sana kwetu. Kwa hiyo inaonekana kama vile zinaandikwa kwa mkono, yani kwa mkono kabisa. Mfano hii, leo ni siku nzuri sana kwetu. Labda unaweza kutumia tena nyingine inaitwa Fourier Script, inaonekana hivi, leo ni siku nzuri sana kwetu. Leo ni siku nzuri sana kwetu. Labda unaweza kutumia tena nyingine inaitwa Hitchhike, yenyewe inaonekana hivi, na hii ni kama vile imeandikwa kwa mkono kabisa. Leo ni siku nzuri sana kwetu. Nyingine unaweza kutumia labda inaitwa Barely Handwritten, inaonekana hivi, leo ni siku nzuri sana kwetu. Nyingine unaweza kutumia labda inaitwa Shadows into Light, inaonekana hivi, leo ni siku nzuri sana kwetu, kama maandishi ya mkono kabisa. Nyingine labda unaweza kutumia inaitwa Michelle Digital Handwriting, inaonekana hivi, leo ni siku nzuri sana kwetu. Nyingine labda unaweza kutumia inaitwa Permanent Marker, leo ni siku nzuri sana kwetu. Sasa hizi zote hizi huwa haziji na window, kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kuzitafuta. Kwa mfano mimi hapa nimeangalia nyingine labda inaitwa Olivia. Olivia, leo ni siku nzuri sana kwetu. Olivia inaonekana hivi, leo ni siku nzuri sana kwetu. Au ukatumia nyingine Tragic Marker, inaonekana hivi, leo ni siku nzuri sana kwetu. Kwa njia hiyo inakuwa inawezekana kuandika maandishi kama vile maandiko kwa mkono. Leo ni siku nzuri sana kwetu na tunakwenda kuisherehekea sote kwa pamoja. Nukta. Kwa haya maandishi ni kama vile yameandikwa kwa mkono kabisa. Basi tunaipataje? Wewe unaingia tu una search Google search, na search pale unaandika free handwriting fonts. Free handwriting fonts zipo za aina nyingi. Kwa mfano pana ziko 2211. Kwa mara ya kwanza nilichagua hapa kwenye hii sehemu imeandikwa Free Handwriting Fonts Designers, na hawa nani ni Envision. Envision hapa ndio nilipata hizo. Kuna ya kwanza ni Debris inaonekana hapo kama hapa. Nyingine ni Shopping Script inaonekana hivyo. Zote zinapatikana bure. No Time inapatikana hivyo, inaonekana hivyo. Fofa inaonekana hivyo. Sigurd, yeah, Wood, the Wood, Habel, Tragic, kwa mfano ile Tragic Maker ukitaka kuipata basi na click kwenye ile sehemu Tragic Maker, tumeshaingia kwenye ukurasa wake huu. Kwa unachofanya hapo ni unashuka chini mpaka kwenye sehemu iliyoandikwa download here. Kwa click hapo download, basi pakua, basi imejipakua hii hapa. Mimi kwa sababu nilikuwa nimesha download ndio maana nimeandika hii ni copy nyingine. Kwa unachofanya unafungua hapo show in folders, Hii hapa. Kwa hiyo una right click, unaenda kwenye sehemu ya extract all, unasema extract. Baada hapo ni hii hapa sehemu hii. Una right click hapa, unaenda kwenye bonyeza kwenye preview. Kwa hiyo ni hii hapa. Kwa hiyo ukitaka kuinstall ili uitumie kwenye maandishi yako kwenye labda kwenye Word au kwenye Excel kwenye nini, unaweza kubonyeza kwenye sehemu ya install hapa. Kwa bonyeza install, basi mimi tayari ipo, ndio maana nasema do you want to replace it. Kwa kama unataka kuinstall basi utasema una install. Okay, lakini mimi nakataa kwa sababu tayari ipo. Basi ni kwa njia hiyo. Zingine sasa, kwa mfano nilivyosema hizo 50, unakuja kwenye 50 free handwriting fonts, 50 handwriting fonts hizi hapa 50. Kwa nikibonyeza hapa inafunguka, ziko 50. Kwa ni wewe sasa kuchagua kama uchukue ipi katika hizo 50. Ya kwanza ni hiyo handwritten, ya pili hapo Julia avocado, nilikuwa naonyesha kwa tunaonyesha maandishi hapa avocado. Haya, avocado yanaonekanaje? Avocado yanaonekana hivi. Kwa hiyo tayari ukisha install inakuwa ni rahisi. Ukishaandika tu pale avocado inakuletea maandishi yanakuwa katika mfumo huu, katika muonekano huu wa avocado. Ndio tendo nyingine, kwa mfano naendelea kufunguka. Kwa mfano hii nitumia Michelle Digital, nachofanya kwa na click tu kwenye hiyo sehemu inafunguka. Kwa unachokuja nakuja kwenye sehemu ya download. Kisha download una install kama nilivyoonyesha ile ya mwanzo. Kwa namna hiyo inakuwa unaweza kana font nyingi sana ambazo unaweza kutumia kwa katika uandaaji wa kadi na hata uandaaji wa kazi mbalimbali. Nataka kuandikia mtu wa jirani au rafiki yako kabarua kazuri kabisa, kwa mwandiko mzuri kabisa, basi unaweza kuchagua fonti yoyote ile ambayo unaipenda kuitumia. Ni kwa namna hiyo tu unapokuwa na fonti nyingi iwezekanavyo, na zinaweza kusaidia hata kuandaa kadi kama nilivyosema, hata kuandaa barua za kirafiki, hata kuandaa mialiko mbalimbali, hata kuandaa kadi za birthday na kadhalika. Basi tuonane hata kipindi kijacho, na hata kuwa na comment basi comment hapo chini ili tuendelee kuelimishana siku baada ya siku. Asante na karibu sana.